Oh yes, habari, naitwa Dr. Mbilinyi na hii hapa ni Mbilinyi Online Academy. Sasa usiishi kama unavyoishi, ila bali ishi kwa kusudi maalum, ishi kwa malengo maalum, ishi kwa ndoto maalum. Umeona? Miongoni mwa mtu ambaye ni bilionea anaitwa Colonel Sanders ambaye alizaliwa tarehe 9 Disemba mwaka 1890. Huyu hapa ni miongoni mwa watu ambao kwenye hii dunia ni mfano wa kuigwa. Akiwa na miaka kama 18 alifiwa na wazazi wake, akapoteza ndugu, akapoteza marafiki, watu wote waliokuwa wanamzunguka wakamkataa. Lakini akajaribisha kutafuta ajira ikashindikana. Akajaribisha kujiunga na jeshi la polisi, lakini pia nako hakufanya vizuri, akafukuzwa. Lakini pia akawa ni manager wa usimamizi wa reli za barabarani, lakini nako hakufanya vizuri. Siku moja akiwa Marekani akafanikiwa kuomba kazi sehemu ambapo ni mgahawani. Huko ndiko akaanza kuosha vyombo pamoja na kusafisha mazingira au kuwahudumia wale wahudumu ambao kuja huko. Lakini kule hakuenda tu kama yeye, ila bali aliishi kwa kusudi maalum. Akaanza kujifunza, akaanza kujua, ndipo akawa mtata wa hayo maeneo. Baada ya kuwa amestaafu hiyo kazi, akaamua kujiuliza swali hili: ni kipi ambacho sijakifanya kwenye hii dunia, na ni kitu kipi ambacho nakiweza zaidi kwenye hii dunia? Akagundua ya kwamba yeye anaweza vizuri kupika. Basi akaamua kuanzisha mgahawa wake ambao unaitwa KFC. Unaitwa uko Kentucky, Marekani. Baada ya hapo akawa ana supply nyama za kuku. Alikuja kulitimiliza kusudi lake duniani karibia kote, kwa sababu wai yake ilikuwa ni great, ilikuwa ni great. Akaja kutimiliza kusudi lake, na mpaka sasa hivi ulimwenguni kote karibia kuna migawa ya KFC ambayo ni fast food. Kwa hiyo hata wewe usiishi kama kuishi tu, ila bali ishi kwa kusudi maalum. Lakini vitu vyote hivi viko katika kitabu changu cha Unpopular. Ukienda huko unaweza ukasoma ukaelewa kwa kina zaidi, kwa sababu majambo niliyoyaandika huko ni majambo mazito sana. Kwa hiyo hakikisha unakifuatilia, hakikisha una share, hakikisha una comment, hakikisha una like. Lakini pia hakikisha unakipata hichi kitabu, kwa sababu ni kitabu ambacho kinaenda kubadilisha ulimwengu wa watu wengine ili waweze kufanikiwa katika